Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji, mahali popote unapotufuatilia, nikukaribishe kwenye tafakari ya neno la Mungu. Tutapita kwenye neno kwa ufupi ili tuendelee kujifunza na kutafakari, tuone makusudi ya Mungu kwenye maisha yetu. Neno letu tutakaloenda kulitafakari, tutafakari kitabu cha Zaburi 105 na mstari wa 4. Zaburi 105 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, mtafuteni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Nitarudia, mtafuteni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini neno linatusisitiza kumtafuta Bwana na nguvu zake? Na ukisoma kwenye kitabu cha Nyakati na Kumbukumbu la Torati, amesema mtakeni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake siku zote. Mara nyingi tumejikuta tumekuwa watu wa kutaka nguvu na kutaka vitu vya Mungu pasipo kumtaka yeye. Lakini yeye anataka tumtake yeye kwanza, tumtafute yeye kwanza. Yeye ndio mwenye hivyo vitu tunavyovitaka. Yeye ndio msingi wa vitu tunavyovitaka. Iwe fedha inapatikana kwake, amani inapatikana kwake, mali nyingi zinapatikana kwake. Lakini hakuna namna nitapata mali, nitapata hivyo vitu, nikawa na amani pasipokuwa naye kwanza, kwa sababu hata kwenye kitabu cha Ayubu ametuambia tumjue sana Mungu ili tuwe na amani. Nitamjuaje Mungu? Ni pale nitakapoamua kumtafuta. Mara nyingi sasa watu tumewekeza nguvu kubwa kutafuta nguvu zake, tumewekeza nguvu kubwa kutafuta miujiza, tumewekeza sana kutafuta vitu, lakini hatujamtafuta yeye mwenye vitu. Hakuna namna, hata ukipata muujiza pasipokuwa naye mwenye muujiza, huo muujiza hauwezi kudumu. Kwa hiyo nikusihi mtazamaji wangu, mahali popote ambapo unanitazama na ujumbe huu mahali popote unapokufikia, hakikisha unamtafuta Mungu kwanza. Ukishamtafuta Mungu kwanza, ukishakuwa rafiki wa Mungu kama Yesu alivyosema kwamba hatuiti sisi tena watumwa, tunaitwa marafiki. Kwa hiyo tuhakikishe tunajiweka kwa Bwana, tunakuwa marafiki zake kweli, ndipo hayo mambo mengine yatakapotujia, ndipo tutakapopata hiyo miujiza ikadumu kwenye maisha yetu, ndipo afya tunazozitaka zitakapokuwa katika maisha yetu, maana amesema afya ni chakula cha watoto wake. Kwa hiyo ni makusudi ya Mungu kabisa kuona watu wake tukiishi na afya njema, tukifanikiwa, kwa sababu amesema kwenye kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2 anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ni makusudi ya Mungu kabisa kuona tukifanikiwa, tukiishi na amani, tukiwa na baraka, vyote vitu vyote tunavyovitamani kuwa navyo, lakini cha msingi na cha kwanza ni kuwa na Bwana kwanza. Mtake Yesu kwanza, kuwa na Yesu katika maisha yako yote, na hivi vitu vingine vitatujia. Takeni kwanza, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote tutazidishiwa. Usipoteze muda kutafuta miujiza, usipoteze muda kutafuta vitu, usiseme ninataka nguvu za Mungu. Hauwezi kupata nguvu pasipokuwa na mwenye nguvu. Kuwa na mwenye nguvu, kisha kuwa na mwenye nguvu, nguvu utazipata, na hiyo miujiza itakuja na itakujilia. Nasema na baraka hizi zitakujilia na kukupata sawa sawa na kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 2. Kwa hiyo tukisha kuwa naye yeye mwenye vyote, na hivyo vitu vingine vitakuwa vyetu. Na kupenda mtazamaji wangu, na Mungu akubariki. Amen.